Asante kwa kutazama LilOmmyTV na kwa kusubscribe kama tayari umesha subscribe. Kama bado, dondosha hapo chini, gonga hapo chini kwenye subscribe ili uwe mwanafamilia wa LilOmmyTV na uwe wa kwanza kupata zile hottest exclusive interviews na habari kibao za burudani zinapotokea kwenye channel yako bora ya burudani LilOmmyTV. Leo nakuletea sehemu ya interview ambayo niliwahi kufanya na Diamond tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2015. Tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2015. Unfortunately, kwa bahati mbaya hatukuweza kuwa na video ya interview hii, lakini niliweza kuwa na pita pita zangu nikaja nikakutana na sehemu ya sauti ambayo Diamond alikuwa anazungumzia manyanyaso aliyokutana nayo Nigeria wakati ameenda kwenye haso zake za kutaka kutoboa kimataifa. Kuna msanii fulani hivi akampotezea, akamchukulia poa. Hii ni sehemu ya interview ambayo tulifanya na Diamond kwenye The Playlist Times FM tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2015. Isikilize.
Kama ulivyokuwa underground Tanzania mwanzo, na ustaa wako ndio utakuwa underground nchi zingine kwanza hivi, lazima ulikubali.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona moyo mdogo utaona kama wewe usiniletee hizo, mimi mwenyewe platinum unaambia kitu, ushaelewa eh?
Mhm. Eh, eh, eh.
Mimi nikikuhadisia zamani akatenda Nigeria manyanyaso nilikutana nimekutana manyanyaso mengi sana. Mimi nishaenda kwa msanii pale. Msanii nimekaa kwake kwanza asubuhi saa 6, si saa 5 ile mpaka saa 4 usiku. Hajatoka, nipo kwake. Afa anatoka aje sasa nisalimia wa nini, kaingia kwenye gari, alikuwa anaenda kwenye show, si tumeenda tumfuate tu nyuma. Nimeenda kuona naye kwenye show, nikamwomba nipande katika show yake. Akasema poa, ataniita nipandishe, akunipandisha. Hapo platinum nimeachana namba 1 linaiti hatari. Kija huku hatari babu, nikitoka nje hapo kijiji chote changu mie.
Mm. Mhm.
Lakini nimeomba ni perform, akanizingua.
Du. Na kusubiri kote.
Nikarudi. Yaani vingi.
Mm.
Kini wewe mtu kashaomba collab, shashoot video na vitu vingine vingi. Yaani nikikwambia mimi kwa sababu ukinishusha Nigeria paka nipo Bongo kwa sababu sura yangu inajulikana kama hera. Yaani nikitoka pale yani da mwenyewe Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Mhm.
So yani nikiingia Nigeria ndio mimi nikishuka tu airport kwanza pale kitim team.
Noma.
Yaani kwa sababu mwanzo mimi nikatenda Nigeria nilikuwa naenda katika ma supermarket manini napeleka CD zangu, unajua ile naenda naonesha clip zangu.
Mm.
Mimi hatari babu, unaona hii Kongo hii, unaona usinzalau, unajua anatengeneza mazingira hayo. Ni mimi babu. Sometimes siongee, meneja yangu ndo anaongea. Umeona huyo?
Eh.
Yaani huyo hatari, msanii mkubwa.
Yeah.
Siongee tena ningefika Nigeria sasa hivi benki tu. Siku kutoka airport juzi tumepita sehemu hivi. Meneja yangu akawa anataka kununua vocha.
Mm.
Tuko kwenye gari toka airport. Akashusha kioo, shusha kioo la uza vocha ulioniona pale.
Noma.
Yaani hatari, kitu ambacho kilikuwa unajua sio kirahisi sana, ikakuwa ni kigumu.
Mhm.
Lakini vyote sikuvipata tu kivirahisi, nilinyanyasika kwanza.
Yeah.
Ndio maana nikikuonesha list la wasanii kutoka Nigeria, West Africa. Mimi nikifunga yani la wasanii wa Afrika tu ambao wanaomba collaboration kibao. Lakini sikuvipata kirahisi, kwanza nilinyanyasika sana.
Hiyo ni sehemu ya interview ambayo nilifanya na Diamond tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2015 kwenye The Playlist. Way back kidogo, Diamond alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo msanii alimchukulia poa, kakaa nje kamsikilizia, kamchomesha mahindi muda mrefu kichizi, alafu jamaa akatoka kaingia kwenye pira, kaingia kwenye mkebe, kaamsha zake. Wameomba kwenye show sijui na nini waende wakafanya, jamaa akamchukulia poa, akampotezea. Lakini hiyo yote ilikuwa ni jinsi ambavyo Diamond alikuwa na hustle, labda imeweza kumjengea mazingira mpaka leo ameweza kutoboa na kusogea. Watu walikuwa wanajiuliza msanii huyu ni nani? Ni Davido ndo ambaye alimfanyia hivyo? Ni Mr Flavour? Ni P Square? Au ni msanii gani wa Nigeria ambaye alimchomesha sana mahindi Diamond afu kama akamchukulia poa hivi akampotezea and stuff like that? Wewe unadhani ni nani? Dondosha comment yako hapo chini ufikirie labda kwa kipindi hiko ni nani ambaye anaweza kawa alimfanyia hivyo Diamond. Hii ni sehemu ya interview ambayo tulifanya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2015. Na kukumbusha tu kwa sababu kipindi hiko tulikuwa bado hatuna video ya interview hii, so nimechukua sehemu ya sauti alafu nimekuletea hapa na umeisikiliza kupitia LilOmmyTV. Asante kama umesha subscribe, na kama bado huja subscribe hapo chini bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani zinapotokea, lakini pia gonga like na dondosha comment yako hapo chini, alafu unaweza ukashare link ya interview hii kwa washikaji zako kwa WhatsApp, kwa Facebook na wenyewe wakaenjoy. Yeah? Inakuwa ni kizazi sana. Ni cheki inapatikana kwenye Instagram, kwenye Twitter, Facebook @LilOmmy. Asante kwa kutazama, tukutane tena next time. Nitakuwa nakuletea baadhi ya vipande vile exclusive vya moto sana ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye zile interview kali ambazo nilikuwa nafanya na masuperstar kwenye show la Kibabe The Playlist. Oi, asante na nikutakie heri ya sikukuu. Hii inakupa ile mapema kabisa, zile wanazitaga in advance za mapema. Heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, na asante kwa kuwa mwanafamilia wa LilOmmyTV. Oi.